Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio, na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama, na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa mawili. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa mawili sawa sawa. Treni hii itakapomalizika baada ya majaribio yote kukamilika, itakuwa ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 90. Dakika ngapi? 90, saa 1:30. Itabadilisha sana. Leo ukitoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Morogoro unatumia takriban masaa 4 na kuendelea. Inategemea trafiki iliyoko kule njiani. Haya ni mabadiliko makubwa, haya ni mapinduzi makubwa.
SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Kwa hiyo kuna mambo pale mheshimiwa, tumekaa tunazungumza na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watu wa ujenzi kwa maana ya TANROADS kwa ajili ya kukamilisha njia zile ambazo watalii watashuka pale Kilosa na ndani ya dakika 20, 25 wamo ndani ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Morogoro kusema kweli, hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana.